To my channel. And also press this bell icon.
Tutumie nguo, bidhaa vinavyotengenezwa hapo Tanzania. Na pia hapo kunapoongelea bidhaa, na nimesimamia sana kwenye fashion kwa sababu hiyo ndio sekta yangu, lakini kama kuna uwezo hata furnitures, hata vitu vingine ambavyo vinatengenezwa hapa hapa Tanzania, basi ni washawishi tuendelee kutumia vitu vinatengenezwa hapa Tanzania. Tunaipromote nchi yetu. Tusipoipromote sisi, tusipokuwa maambassador sisi, tusitegemee mtu mwingine kuja kututangazia nchi yetu wala kazi tunayoifanya. Tukumbuke kwamba vitu tunavyovifanya hapa ndio vitu vinatuingizia kipato sisi manyumbani kwetu. Kuna ndugu, kuna rafiki, kuna baba, kuna mama ambao anategemea kazi ya mikono yake, na ndio ufundi huo. Kwa mnavyo support hizi kazi za mikono, ufundi na kazi zingine, ndio mna support nchi yetu. Ndio.
Naomba niongezee moja la mwisho.
Kwanza nitatoa story yangu na hapa tulipofika. Kilicho nisababisha kwanza hata nianzishe hii campaign ni kwa sababu mimi nilikuwa nina ndoto. Ndoto yangu ilikuwa niwe designer mkubwa maarufu ambao najulikana, ambao nafanya kazi nzuri. Lakini nilikuja nimegongana na ile ukuta ya kusema fashion sio kitu ambao unaweza ukajiproud kusema ni kazi. Unaingia kwenye ofisi unakutana na madaktari, maloya, eti ukakae na wewe eti kwamba mimi ni designer. Kwa nilikuwa nataka ethic yangu, kazi yangu ithaminike kuendana na hizo kazi zingine kwa sababu ni kitu cha muhimu. Kwa nikajibeba mimi kama mimi kuithaminisha kazi yangu hadi nimefika hapa. Nadhani kila mtu ana kipaji chake, ana ndoto yake, ana vision yake. Ukiweka nguvu na thamani na muda wako kwenye kitu unachokifanya, kweli utakipeleka mbali, kwa sababu hakuna mtu atakaye kupeleka sehemu ambapo unatarajia kufika kama sio wewe mwenyewe. Kwa kama mimi nimeweza kufika hapa, na imani kwamba wengine pia wanaweza kwenye sekta yoyote ile, hata hii ya fashion industry, kuna mafundi, kuna models, kuna designers, zipo nyingi, kuna mandoto tofauti tofauti, kuna art, kuna music, vitu vipo vingi. Nadhani ukitumia nguvu yako, muda wako na maombi juu, utaweza tu kufikia ndoto. Na watu wakikuona uko serious kwenye vitu vyako, lazima tu watakuunga mkono, kwa sababu mwisho wa siku sisi zote tuko ni kwa ajili ya kujenga maisha yetu, nchi yetu, ili tupate sisi wote kufaidika kwa njia moja ama nyingine. Kuhusu nguo za vitenge, hapa nadhani tumerudi kidogo kwenye culture. Kumbukeni, nadhani hata kinachosababisha Watanzania ama Waafrika tunakuwa tunavaa nguo za hii material ni kwa sababu tunapata influence ya kutoka nje za nchi. Kawaida kitenge, batiki, zile ndo za kwetu, ndo Kiafrika. Ukiangalia sasa hivi Wamasai wako pale pale na nguo zao. Kwa nadhani iwe mwanaume, iwe mwanamke, iwe mtoto, iwe mtu mzima ama mdogo, ukivaa nguo ya kitenge, ukivaa batiki, ukivaa material zetu za hapa ziko local, umevaa kihalisia zaidi, na it's something that tunatakiwa tuwe proud of. Kwa kabisa mwisho wa siku hizi materials zingine ni kwa sababu tunaiga style. Tusingekuwa naiga style za wengine ama mitindo, nadhani hata kuna nguo zingine za ajabu wadada tunakuwa tunavaa mjini sasa hivi tusingezivaa, ni kwa sababu tunaiga. Lakini tukisimama sisi na origin zetu na culture yetu na values zetu, tutaweza kujitengeneza na sisi identity ambao na sisi siku moja tunaweza tuka-influence ulimwengu kuja kufuatilia fashion ya Tanzania tukiendelea hivyo. Ndio. Kati ya mahitaji ya binadamu ni kitu cha muhimu sana. Binadamu anahitaji kula, binadamu anahitaji kulala, lakini binadamu anahitaji kuvaa. Mtu wote ule, tajiri, maskini, mgonjwa, raisi, hadi mtu wa chini kabisa anavaa. Hawezi akatoka nyumbani kwake bila kuvaa. Na tukiongelea fashion, hatuongelee tu wana mitindo, manake yale magauni tunaona kwenye mafashion show ya ajabu ajabu, hapana. Fashion ni ukiamka asubuhi umevaa, umeamua kuvaa jeans yako na shati ya jeans, tayari pale ni fashion. Ukiamua kuvaa dera na ndala ni fashion. Ukiamua kuvaa suit ni fashion. Sawa? Kwa naomba tuelewane kabisa kwamba fashion inawahusu kila mtu, sio tu wadau wa fashion ama sio model wala sio tu madesigner. Kila mtu anayevaa, kila mtu yule anayejihusisha kwenye industry ya fashion. Pia nilikuwa naleta kidogo explanation ya kusema fashion tunavyoichukulia Afrika sana sana, sio tu hapa Tanzania, ni kwamba fashion inachukulia kwamba kitu ambacho kinahusika sana na watu ambao sio wasomi, ni watu ambao hawana uwezo ya kusoma maisha, I mean, masomo magumu magumu kama sayansi, mathematics ama udaktari. Hapana. Sasa hivi fashion tuna mashule inafundisha kabisa Kushona sio kitu kirahisi kwamba babu alikuwa fundi na wewe kaja kuwa fundi, no. Fashion ni kitu kinasomeka, watu wana madegree, wana madiploma. Ambapo hiyo inatuleta kwenye point yetu inayofuatia ni kwamba je, kwa wale wanaosoma fashion sasa hivi future yao ni nini? Kwa sababu nembo yetu tunaposema hapa nyuma ni kwamba we secure the fashion industry for the coming generation. Sawa. Sasa hivi tuna mashule inafundisha fashion, kuna wanafunzi wa umri tofauti tofauti, ambapo tukihesabu hadi sasa hivi wanafika maelfu na maelfu wa watu wako kwenye industry ya fashion wanasomea. Kwa hiyo question ni kwamba wakishamaliza kusoma itakuwaje? Wana madiploma yao, wana ma certificate, lakini kuna ajira kwa ajili ya hawa watu? Hapana. Na kama hakuna ajira kwa hawa watu ni kwa sababu kwanza hiyo fashion yenyewe haijachukuliwa kiuzito wake. Sawa, inachukuliwa kwamba ni kazi tu, ukifeli maisha hivi unaenda kwenda kushona. Kwa pamoja tuko tunataka kujenga na kuamsha, kubadilisha hiyo vision ya fashion industry. Na kwa njia hiyo tunaomba Watanzania kwanza mutambue kwamba fashion ni kitu cha muhimu na tunawahitaji pia kuweza kuendeleza hii sekta. Ni kwamba sasa hivi tuko tunatumia nguo ambao tunavaa za kawaida kila siku kwenye kazi, maofisini, mashuleni, kila kitu kinatoka nje. Ndio kwa maana tunakuja kwenye jina ya Made in Tanzania, Made in Turkey, Made in Japan, lakini tunataka pia tuinue nchi yetu tufike kwenye Made in Tanzania. Kwa hiyo maana yake Made in Tanzania sio jina ya kampuni wala sio jina ya mtu binafsi, hapana. Made in Tanzania ni kwa maana ni kitu kilitengenezwa hapa hapa Tanzania kwa Watanzania na kwa ajili ya Watanzania na nje. Kwa hiyo tulikuwa naomba Watanzania kwa sasa hivi fashion industry tuko tunaipeleka mbele na hatuwezi kusonga mbele bila nyinyi kutumia bidhaa vyetu ambao tunatengeneza hapa hapa Tanzania. Ni kweli ukivaa vitu vinatoka Uturuki vina quality fulani, vina ubora fulani, lakini tunataka kuhakikisha kwamba hapa Tanzania pia tumeshafika kwenye level ya kutengeneza vitu vina ubora zaidi, vitu vina quality zaidi ambavyo tunaweza kukaviuza hapa Tanzania na nje, ambapo ndo Made in Tanzania. Kwa hiyo tunaomba support wa Tanzania, musisite kuvaa nguo ambazo zimetengenezwa hapa, kwa sababu mnapozivaa nguo zinatengenezwa hapa, mnatengeneza ajira kwa mafundi ambao wako hapa, mnatangaza nchi yetu. Ukivaa nguo yako umependeza hapa, umetengeneza Tanzania, unasafiri nayo kwenda nje, umetangaza nchi. Usiwe na hofu ama usione aibu kuvaa vitu vinatengenezwa hapa, kwa sababu tunajenga nchi kwa pamoja. Hiyo nashukuru sana kwa muda wenu. Nina imani kwamba mmepata kuelewa lengo ya kampeni yetu. Mafundi cherehani wote, wadau wote wa fashion, hata kama wewe hauhusiki na fashion, lakini kama nilivyosema mwanzoni, kama wewe umevaa nguo lazima tu unahusika na fashion. Naomba tuiunge mkono kampeni yetu, kila siku tuvae nguo zinavyotengenezwa hapa Tanzania. Ukitaka kujiunga na sisi, kuna form kama hizi zinapatikana kwa wakala wetu. Hadi sasa hivi tuna wakala ambao mmoja yuko hapa Kunduchi, mwingine yuko Boko Msikitini. Utajaza hii form, utaingia kwenye kampeni. Na ukijaza hii form utapata kufanya kupewa promotion, maanake tutafika ofisini kwako, tutaonesha bidhaa unavyovitengeneza, kama ni kuuza, kama kuna wafanyabiashara labda watataka kuuza vitu vyako ama kununua, watu binafsi, tuko paje kwa ajili yako. Kwa wafanya biashara, wadau wa fashion, ambao wanatengeneza nguo, ambao wanauza, karibuni wote, kwa sababu hii kampeni inatuhusu sote. Nawashukuru kwa muda wenu, nategemea kwamba hii sio mara ya mwisho tunaonana, na next time tutaonana, nadhani tutakuwa kwa wingi zaidi na kufanya kitu kikubwa na bora zaidi kwa ajili ya nchi yetu. Na kama vile tunavyosema, na kazi iendelee.